Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Haya, tunaanza.
Utaje kwenye shule fulani nilitoa shilingi kadhaa. Kwenye
Mugumu Sekondari ilikuwa inakufa. Mugumu Sekondari ilikuwa inakufa, nimewachangia milioni 3,500,000 na tripu 10 za mchanga nimepeleka mwenyewe kwa gari langu.
wewe wanatuambia
Sasa mnanizomea kwa sababu ni CCM. Hata mimi naweza kuwa CCM, nyamaza nieleze. Hata mimi naweza kuwa CCM, tulia nieleze.
basi mkutano ni wangu, asante. Haya, rudi bana.
Sawa Mheshimiwa Rais, lakini pia ni sababu ya uchaguzi.
Rudi kakae. Mugumu oye! Nilitaka niulize haya. Unajua katika siasa za vyama vingi wapo watu huwa wanamsahau Mungu. Na mimi ndugu zangu nataka niwaombe tumtangulize Mungu katika mambo yetu. Mimi ninafahamu wakurugenzi wangu ninapowateua huwa wanaapa, na ndiyo maana mtu akifanya chochote cha ovyo huwa anatumbua siku hiyo hiyo. Lakini kwa maelezo haya, mimi nimefika Nata, nimesimama barabarani, nimeliangalia lile jengo la hospitali, nikalinganisha na shule ya msingi iliyoko mkono wa kulia, nimeuona utofauti. Na nimefika pale kwenye shule ya Nata Sekondari, wanafunzi wale wakasema wana shida sana, hawana hata vitanda, vitanda wanashare wawili wawili. Wakanambia hawana mabweni. Nikawauliza mmechangiwa kiasi gani na mbunge ambazo huwa zinatolewa kwenye jimbo allowance? Wakasema hatujapata. Nikabidi nichangie milioni 5 pale. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza, haya mambo ya siasa tuyaache. Tukiingiza mambo ya siasa hatutafanya kazi. Na ndiyo maana nakupongeza mkurugenzi, umejieleza vizuri, wala sikufukuzi, utabaki hapa hapa. Anayeteua wakurugenzi ni mimi, na mimi siko hapa kumuonea mkurugenzi, kwa sababu pesa nimeleta kwa ajili ya hospitali ya Nata zimejengwa. Nimeleta milioni 400 kwa ajili ya hospitali ya Mugumu, amefanya. Amezungumzia kuhusu shule, amefanya. Mkurugenzi, hongera sana, wewe endelea kuchapa kazi. Inawezekana wengine wanaogopa kwa sababu mkurugenzi huyu ndiyo msimamizi wa uchaguzi hapa. Kwa hiyo anatafutiwa milongolongo huko. Mkurugenzi, fanya kazi. Mugumu oye! Nilifikiri mimi nina mkurugenzi mwizi. Kweli leo ningemfukuza. Lakini siwezi nikamfukuza mtu kwa kumuonea. Mtu anazunguka kule anasema mkurugenzi mwizi, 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 mwizi. Tumetuma vyombo vya dola PCB, wamechunguza, wamemkuta huyo mtu ni clean. DC huyu naye ni mchapakazi, nilimtoa Urufiji nikamleta hapa. Ninaifahamu Mugumu, sitaki iendelee kuwa mgumu, nataka iwe laini kwa ajili ya maendeleo. Mugumu oye! Swala la barabara, ndugu zangu, mimi niliwahi kuwa waziri wa ujenzi wa mabarabara yote kwa miaka 17. Ninafahamu barabara zote. Hii barabara ya kutoka Tarime kuja Mugumu miaka ya nyuma ilikuwa haipitiki. Hii barabara ya kutoka Mugumu kupitia Sanzate Mpaka Butiama ilikuwa haipitiki, hasa nyakati za mvua. Kila mmoja anajua, kila mmoja anatambua. Hii barabara ya kutoka Mugumu kwenda Musoma miaka ya nyuma haikuwa barabara kuu, ilikuwa barabara ya mkoa. Kwa kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007 pamoja na sheria ya barabara ya mwaka 67 tukaipandisha hii hadhi. Ilipopandishwa hadhi, tukaanza sasa kuanza kuijenga kwa lami. Mwanzoni pakawa na mabishano, tunajenga barabara hii kupitia wapi? Mimi nimeshawahi kukagua eneo hili mwaka 97 wakati wa mvua za El Nino, mpaka tukaenda kwenye daraja lililokuwa limepelekwa ambalo sasa linajengwa. Ikabaki kubishana, tunajenga barabara ipi? Tunajenga ya kutokea Tarime kuja hapa Mugumu, au tunajenga kuanzia Butiama kuja hapa Mugumu? Kupanga ni kuchagua. Ninataka niwaeleze ndugu zangu bila kuwaficha. Tukaona tuanzie Butiama kwa Mheshimiwa Mkono ili barabara ianze kuja huku. Na sababu za msingi tuliona tukianzia kule Butiama barabara inajengeka vizuri, linaenda haraka haraka. Hata ninyi sababu mnazijua. Kwanza ni kwa baba wa taifa. Mbunge yule akiingia bungeni anaunga mkono bajeti zetu. Wakisema wanaunga mkono bajeti anasemaga ndio, tofauti na wale wengine wanaosema hapana. Halafu wakija hapa wanaomba barabara, bajeti ya kuiunga mkono, wakija huku wanaomba barabara. Bajeti itoke wapi? Nataka niwaeleze ukweli. Kupanga ni kuchagua, tusifichane mambo. Waziri wa ujenzi amepeleka bajeti. Waziri wa fedha anayekusanya fedha kwa ajili ya miradi hii yote amepeleka bajeti. Wakawa wanaulizwa, ninyi wote mlikuwa ni shahidi. Wanaosema ndio, tena walitaja kwa majina. Mnawajua waliosema ndio na mnawajua waliosema hapana. Yote ni demokrasi, wala si walaumu. Walifanya vizuri kusema hapana, na wale wengine waliosema ndio walifanya vizuri kusema ndio. Lakini hebu niwaulize wana Serengeti, kusema wote wangesema hapana, wakawa wengi waliosema hapana na waliosema ndio wakawa wachache. Leo tungekuwa tunazungumzia barabara hii? Leo tungekuwa tunazungumzia hospitali milioni 400? Leo tungekuwa tunazungumzia umeme hapa? Leo tungekuwa tunazungumzia mitandao? Leo mngeniomba uwanja wa ndege? Leo ningekuwa natoa elimu bure? Sasa ni lazima muelewe, na huu ndio ukweli, wala sitaki kuwaficha.